So we know that by applying the blood of Jesus, we can build a hedge.
Sasa hivi tunajua kwamba kwa kutumia damu ya Yesu Kristo tunaweza kujijengea ukingo imara.
Hallelujah.
Haleluya!
When we build a hedge, no coronavirus will come near you.
Tunapojijengea ukingo, hakuna virusi vya korona ambavyo vitakuja.
No demon will come near you.
Hakuna shetani atakayekuja
Because you have a hedge.
kwa sababu una ukingo.
Now the devil will be complaining.
Sasa shetani atakuwa analalamika
When you look for him, we can't see him.
akiwa anamtafuta, hatuwezi kumuona.
When you look for her, we can't see.
Akiwa anamtafuta mtu, hatuwezi kumuona.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
You have a hedge built around you.
Kwa sababu wewe una ukingo ambao umezunguka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So we know now, we now know that it is possible to build a hedge around you.
Tunajua sasa. Sasa hivi tunajua kwa sasa hivi inawezekana kujijengea ukingo kwa damu ya Yesu.
When you apply the blood of Jesus, a hedge will be built around you.
Tunapotumia damu ya Yesu, ukingo utajengwa ukituzunguka.
A hedge will be built around you.
Ukingo utajengwa ukituzunguka.
When you wake up in the morning, go in spirit, take the blood of Jesus, apply on yourself.
Unapoamka asubuhi, ingia ndani kiroho, chukua damu ya Yesu, itumie juu yako, utakuwa salama, utakuwa uko fit.
You will be fine. You will be okay. Glory to God. Remember, it is the blood of Jesus that builds a hedge to prevent against all the demonic weapons.
Kumbuka, ni damu ya Yesu ambayo inajenga ukingo, ambayo inatukinga silaha zote za kishetani,
All the demonic weapons.
silaha zote za giza.
As I did say, Corona is a demonic weapon.
Kama nilivyosema, Corona ni silaha ya giza, ni silaha ya giza.
Is a demonic weapon. That's why there's a fear behind Corona more than anything else.
Ndio maana kuna hofu kubwa nyuma ya korona kuliko kitu kingine chochote kile.
Praise Lord.
Bwana Yesu asifiwe.